Badala ya kutengeneza hizi passport za electronics kutoka dola milioni 226 zikashuka mpaka dola 57.82, kutoka bilioni 400 hadi bilioni 127. Nawapongeza sana Dr. Makakala, nakupongeza sana. Wizara ya Mambo ya Ndani nawapongeza sana. Waziri wa Mambo ya Ndani baada ya kulijua hili, kwa sababu nilipomteua kupeleka pale nikamwambia kuna mchezo mchafu unachezwa pale, ndiyo Bongo Red, na Wizara ya Mambo ya Ndani ina changamoto nyingi. Sasa immigration mumezitatua hizo changamoto, asanteni sana. Na ndiyo maana Commissioner General wa Immigration aliponiambia wanahitaji nyumba za wafanyakazi wa immigration Dodoma, sijatoa kwa taasisi nyingine nyumba, lakini nilitoa hela serikalini tukawapa nyumba 103 kule Dodoma. Ni kwa sababu ya uzalendo ambao nimeanza kuona. Na leo pamoja na kwamba hamjaniomba, lakini mimi nimekuja kujiandaa tena kutoa hela nyingine. Makao makuu mmeshakubali kuhamia Dodoma, na hapa palivyokaa hapa hapakai kama makao makuu ya immigration. Ninajua kuna baadhi ya wafanyakazi watalaumu kuhama hapa kwa sababu ya mabanda yale wanavyotumiaga mbinu zao za kutengeneza michuzi, lakini ni lazima tuwe na jengo zuri ambalo limekaa kweli kama makao makuu ya immigration, lina parking nzuri, na mtu atakapotoka mahali mbali ajue kabisa anakwenda kushughulikiwa passport, sio kwenye shughuli nyingine. Kwa hiyo Dr. Makakala, katafute eneo, nitawapa bilioni 10. Wakati wowote mtakapozihitaji muanze kujenga makao makuu ya immigration. Na ninatoa hizi kwa shukrani kwa kazi kubwa unayofanya wewe pamoja na watendaji wako. Endeleeni kuchapa kazi. Endeleeni kubadilisha jina la uhamiaji. Endeleeni kushughulikia wahamiaji haramu bila kujali, bila kumwogopa mtu yoyote.
Mheshimiwa Rais, mambo mengi kuhusu mradi huu na mfumo huu yameshaelezwa na mtendaji mkuu ambaye ni Kamishna Jenerali wa Uhamiaji. Mfumo huu utaanza na utoaji wa passport za elektroniki kama ilivyosemwa, na tutaendelea na huduma zingine zikiwemo utoaji wa visa za kimtandao, vibali vya ukazi vya kimtandao, pamoja na usimamizi na udhibiti wa mipaka wa kimitandao. Kwa hiyo uzinduzi huu wa mfumo huu ni hatua muhimu sana katika mapambano dhidi ya uhalifu wa kimataifa unaowezeshwa na udhaifu katika mifumo isiyosomana, hasa katika ukuaji katika karne hii ambayo teknolojia imekuwa. Sisi kama wizara tunakushukuru sana kwa sababu umetuwekea nyenzo muhimu ambayo itatuwezesha kuweza kufanya kazi vizuri, lakini pia itakayotuwezesha kufuta makosa yaliyojitokeza. Na mimi tayari nilishawaelekeza watendaji wangu kwamba hata watakapokuwa wanabadilisha passport wasibadilishe tu kwa kigezo cha kwamba mtu alikuwa na passport. Tutumie fursa hii kufuta makosa yaliyojitokeza kwa kuwa na dokumenti zile ambazo zilikuwa zinaweza kugushiwa kiurahisi. Gharama za passport hii tumeweka kuwa ni shilingi 150,000 ambayo ni sawa na shilingi 15,000 kwa mwaka, kwa sababu tunakadiria passport hii itatumika kwa takriban miaka 10, kwa sababu tumeongezea kurasa nyingi kuliko zile zilizokuwepo, lakini pia ni ya kisasa kuliko zile zilizokuwepo, tofauti Na hata za nchi zingine kwetu itakuwa juu zaidi. Kwa maana hiyo, wale waliokuwa wanatumia vikaratasi vile vya kusafiria na kila siku wakisafiri wanalipia 15,000, wanasafiri wanalipia 15,000, sasa watumie fursa hii kuwa na passport inayotumika kwa miaka 10 kwa shilingi 150,000.